Mwezi Juni mwaka huu kuidhinisha chaguo lake la mgombeaji wa urais wa upinzani katika kikao ambacho kitahudhuriwa na vigogo wa kisiasa Mlimani wakiwemo Rigathi Gachagua, Martha Karua na wengine. Lengo la kikao cha Limuru 3 awamu ya pili ni jinsi ya kuunganisha eneo la Mlima Kenya kisiasa na kuidhinisha mgombeaji urais, huku macho yote sasa yakielekezwa kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta iwapo atakabidhi uongozi Mlimani. Apollo Kamau na mengi zaidi.
We are the people.
Kando na matukio ya mwaka jana mwezi Mei, wakati siasa za migawanyiko kutokana na ubabe mlimani dhidi ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua zilishamiri, viongozi wa kisiasa eneo la Mlima Kenya na wakazi wa eneo hilo kwa mara nyingine tena watakusanyika eneo la Limuru mwezi Juni mwaka huu kuimarisha umoja wa Mlima Kenya na kumuidhinisha mgombeaji urais wa upinzani, suala ambalo bado ni mtihani kwa umoja wa upinzani.
People themselves must decide. And if we are able to decide as a region using such a forum like Limuru 3 Season 2, then I can tell you we are certain that William Ruto will be home as a one-term leader of this nation.
Waandalizi wa kikao hicho kutoka vyama tofauti wakiongozwa na katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni wakiwaalika vigogo wa kisiasa mlimani, kando na mwaka jana wakati Uhuru Kenyatta, Martha Karua na Jeremiah Kioni hawakuwa wanapatana, kwani Gachagua alisema ni yeye kiongozi wa mlima.
We will be inviting all other political parties that have leadership in that region so that we again remain clear that the most important aspect before us as a region and as a country is Ruto must go.
Tangu Gachagua na Karua kuzika tofauti zao, macho yote sasa yanaelekezwa kwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta iwapo atahudhuria na kukabidhi uongozi wa mlima. Kikao cha mwaka 2022 kilikosa kuzaa matunda baada ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta kupoteza kura ya urais kupitia Azimio na kuacha pengo la ni nani kiongozi wa mlima. Apollo Kamau, TV47.